Nataka kuimarisha vijana wetu, na sisi twasema yule mwenzetu kule kwingine ni mradi wa wale watu wa madevu na walioiba poti yetu, na sisi tumekubaliana na William Ruto tarehe 9 mwezi wa 8, William Samoei Ruto akishaapishwa, mimi Mohamed Ali Mvurya na wengine tunaenda State House ili assign executive orders ambayo itaregesha huduma zote za pwani, za bandari ndani ya pwani. Na la pili, juzi aliangazia Mohamed Ali wale watu waliotuibia poti yetu, Dubai World, Kenya National Shipping Line na wengine wote waliochukua poti yetu. Sisi tunawapa ilani hizo kandarasi zenu na ufisadi wenu tutaukomesha na William Ruto ili rasilimali ya Wakenya irudi katika mikono ya Wakenya. Na mwisho, mimi nimekuja, nyinyi ndio nguvu zangu. Nimekuja kuwaomba mara ya pili munisaidie kuwa governor. Mimi sio kama wale wengine. Mimi nimejisimamisha, mimi nimejitetea. For 25 years I have fought the good fights. Munipe fursa hii ili niweze kuhakikisha nimeimarisha haki ndani ya Mombasa, utawala ndani ya Mombasa, ili tuweze kuongoza hii county na kuipa stability, security and prosperity. Kwa hivyo tuone kwa mikono kama tumekubaliana watu wa Chaani Miti Supu, wangapi watampigia William Kipchirchir Samoei Arap Ruto kama rais wa tano? Tuone kwa ishara. Mimi niko na deputy mwanamke anaitwa Selina Maitha, ndugu yake alikuwa simba wa pwani na simba wa Mombasa, Karisa Maitha, na tumeapa mbele ya Mungu na mbele ya raia wa Kenya, hata sisi tutakuwa masimba, turegeshe mashamba, turegeshe bandari, turegeshe heshima. Ni wangapi watatupa mimi na Selina kura za governor na deputy governor ndani ya Mombasa? Nimeshukuru sana.